Jina langu kwa wale wanifahamu ni Lucy Moria kutoka hapa. And I think it's a high time now we implement the safety protocols in the schools. It's unfortunate hata hii county yenyewe imagine if kama zimamoto ingefika izime hiyo moto hata karibu yote, it was not available. This is a school just here in town, na zile ziko ndani, kama ni moto kama hiyo ingetokea, what would have happened? Sasa hapa tuko town karibu headquarters, zimamoto ipatikane. Kwa hivyo tunaomba county ya Isiolo mambo ya emergency response ichukuliwe hatua. Hatutaki watoto wetu waendelee kuumia. Juzi tumeona wale wameumia kule Nyeri, so hata ni Mungu amesaidia tu, hata hawa tungesikia wamechomeka. Kwa hivyo emergency response ya county na hata ya county government wote wako hapa, ndio dorm kama hiyo ichomeke yote iende chini, there's something wrong. Na hapa ni town ndani, this is the only school which is close to town, which is close to headquarters, and that can happen. Na ingekuwa ni huko Mariti ilichomeka, what would have happened? So actually so far hiyo dorm kwa vile vitu yote imeanguka kwa milango, I was not able to access the emergency doors nione kama siko sawa, lakini of course hiyo ni kitu inatakikana kama dormitory ni refu, mlango inatakana ikuwe ingine on the sides just in case. We are yet to confirm that because vitu imeanguka huko chini, sasa sikuweza kuona hiyo. Maybe hiyo ndio mambo ile tunataka principal na management ya shule watuambie baadaye. Wazazi they are waiting eagerly kuambiwa na kukuwa addressed.